Jina lako ni nani wewe? Jina lako ni nani wewe? Ni nani aliye ni nani aliye
Kwa ucheshi wake na weledi katika uwanja wa elimu umewafanya wengi wakampenda na kumpelekea watoto ili awaelimishe. Kwa miaka takribani 50 sasa amekuwa nguzo na daraja kwa wengi. Amekuwa akizikosha nyoyo za wengi kwa utu alio nao licha ya changamoto anazopitia.
Nilianza na wanafunzi 30 katika kazi yangu, imepata kunufaisha watoto wengi.
Kila mtoto kwake ni wake, hachukuliwi mtoto huyu ni wa mzazi gani, huwafunika wote kama tai. Wengi wapo huleta wangali bado wachanga, yeye huwabembeleza, wajukunyiapo huwapangusa kama mtoto wake. Sikwambii wanaolala darasani, wanaojichafua kwa vumbi na wengi kwa watukutu, ila kwake yeye ni jungu kuu ambalo halikosi ukoko, na ukoko wake ni utu alionao.
Nimepata changamoto nyingi kulingana na hii kazi ya chekechea, kwa sababu kuna wazazi ambao hawaelewi mambo ya elimu. Wazazi wengi walikuwa hawaelewi umuhimu wa elimu, ni kule tu kujibidisha na kujikaza, kwa sababu walikuwa wazazi huko kulipa nako ilikuwa ni matatizo. Unakuta mzazi hataki kumlipia mtoto wake, kisha wewe unaendelea kumfundisha.
Takriban wanafunzi 500 waliopitia mikononi mwake, asilimia 20 wametiki kimaisha, huku wengi wakitokwa na ubwabwa waliokuwa nao.
Kuna watoto kama 50 ambao sahii wako kazini kwa ajili ya kupata manufaa ya elimu kutokana na mimi.
Wamuonapo humchukulia kama mama, wala sio mwalimu. Kwao kwa mapenzi ya dhati aliyoonyesha wangali makinda. Ila kwa sasa swali inauliza, wako wapi? Mwalimu Joyce Kahindi ni mweledi wa masomo kutoka shule ya msingi ya Midoina iliyoko wadi ya Bamba, eneo bunge la Ganze katika kaunti ya Kilifi. Alianza kufunza pasi na nambari rasmi ya TSC,
Nilianza nikiwa bado sijajiunga na college na mwanzo kama 19 pengine hapo.
ila swali hilo halikumzuia kuwafanya wanafunzi wasifaulu, kwani kwake yeye ulikuwa mwito na lazima aukamilishe. Licha ya mchango wake mkubwa katika jamii, bado maisha yake yangali pale pale, maisha ya kijungujiko. Licha ya kuwa daraja kwa wengi, bado hajaiona fahari na furaha, angali kuhangaika.
Kwa ninaomba serikali ikaweze kunichukua, nichukuliwe na kaunti ili kwamba na mimi nikaweze kufaidi, maana nimesaidia kwa muda mrefu, alafu malipo ni hayo.
Wanasema chanda chema huvikwa pete. Je, chanda hiki kimevikwa pete au kimekuwa kizingiti mlango kila mtu anapitia pasi na ukionea ufahari? Kwa sasa anaiomba serikali ya gatuzi ya Kilifi kumuona, kwani licha ya kupata nambari rasmi ya walimu TSC bado hajatambulika, ngali kulipwa na wazazi kama mwalimu wa PTA, huku changamoto ikiwa ni ukosefu wa malipo, hasa kutokana na wazazi watundu kwa kisingizio cha uchumi wa nchi. Swali liko kwenye viongozi wote wa idara husika, kaunti ya Kilifi na kinara wa jimbo hilo Gavana Gideon Maitha Mung'aro, kwa ushirikiano na waziri wa elimu Bwana Franklin Kaingu. Mpira kwenu wajomba. Makala haya yametayarishwa na kuhaririwa na Simon Cephas ndani ya Mwanga Media.